Naitwa Lilian Mkumbo, ni mkurugenzi wa Simply Special Decor ambao ndo waandaaji wa tukio hili la Wakati wa Mungu. Leo tumekusanyika hapa Hyatt kwa ajili ya kutoa tamko rasmi ya kwamba tumekwenda kulaunch Wakati wa Mungu Season 2. Kwa wale ambao walifanikiwa kufika mwaka jana kwa ajili ya Wakati wa Mungu Season 1, wengi walikuwa na maswali, lini tena tunakwenda kuwa na tamasha hili. Now this is an official launch ambayo tumeitangaza rasmi, tunakwenda kuwa na Wakati wa Mungu tena pale Mlimani City, the same venue. Lineup ya waimbaji wetu mtaendelea kuiona kadri ambavyo siku zinaendelea. Tarehe yetu ni tarehe 15 mwezi wa 12. Karibuni sana. Wa Mungu ni tamasha ambalo linakusudia kukusanya watu ambao kidogo ratiba zao ni ngumu kwa ajili ya majukumu, kwa ajili ya taaluma zao, kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanawafanya wanakuwa wako busy na kushindwa kuhudhuria matamasha ambayo yanakuwa yanaandaliwa kila wakati. Kwa hiyo Wakati wa Mungu inajaribu kufanya tamasha hili mara moja tu kwa mwaka kwa ajili ya kukusanya watu hao ambao wanakosa huo muda mara kwa mara. Kwa hiyo watenge muda wao kwa ajili ya kupata wakati huo na Mungu.
Kwangu mimi event kama hii, matamasha kama haya ni madhabahu. Ni madhabahu ambayo watu wanakutana kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu pamoja, lakini kipekee sana kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambalo kimsingi lina nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Sasa hivi watu wengi wamekuwa na changamoto za kimaisha, zinajaa stress za kila namna, na kupitia stress tunafahamu watu wanachukua maamuzi magumu sana katika maisha. Wanapopata nafasi ya kuja katika matamasha kama haya, wakasikia Mungu anazungumza nini nao kupitia nyimbo hizi, wanapata kitu cha kipekee katika maisha yao. Na mimi binafsi ninatamani sana hiki kitu kifanyike kwa namna ya kipekee, ikiwezekana hata nchi nzima, watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi wafanye vitu kama hivi. Itakuwa ni sehemu ya matibabu juu ya maisha watu, waache yale maisha ambayo yasiyompendeza Mungu, yanayowasababisha kuingia katika kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, waje katika vitu ambavyo vitampendeza Mungu. Kwa hiyo ni platform nzuri ya kuleta amani na furaha kwa Watanzania na kwa wale wote ambao wanakutana katika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote, kwa Watanzania, unaposikia watu wameandaa kitu kama hiki, hiki ni kitu cha kiroho.
Kiukweli kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao tumehusika katika tukio la uzinduzi rasmi wa event ya Wakati wa Mungu kuelekea tarehe 15 ya Disemba. Na mimi binafsi nimejiandaa vya kutosha, na niseme tu nina wakati wa kutosha wa kujiandaa mpaka kufika tarehe 15. I'm excited, ninatarajia mambo makubwa zaidi kwa sababu mwaka jana ilifanyika mambo makubwa, na kama theme ya mwaka huu inavyosema so much more, maana yake ni zaidi ya mwaka jana. So mimi binafsi niko excited kuona kile ambacho kitafanyika mwaka huu, lakini pia ninaamini kama Mungu alinitumia kufanya kile ambacho nilifanya mwaka jana, basi mwaka huu Mungu atanitumia kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa sababu ya unajua sisi tunapoandika nyimbo sio swala la kutumia tu akili peke yake, ni uongozi wa Roho Mtakatifu, ni Mungu anayetuongoza kwenye kutunga hizi nyimbo, na Mungu anapokuwa anatupa kufanya hivi vitu anakuwa amekusudia mambo mengi kwa watu wake, ikiwemo kuwaponya kiroho, kimwili, emotionally, physically na namna zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba nyimbo zetu zimekuwa zikiponya watu, watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, watu wamekuwa wakipata tumaini waliokata tamaa, lakini pia zinaondoa hata stress kama ulivyosema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaamini kadri siku zinazozidi kwenda Mungu ataendelea kuachia maono zaidi ndani yetu, katika mioyo yetu, ili tuweze kufanya vitu ambavyo viko bora zaidi.